Oya Kipala. Kipala, Kipala. Oya njoo. Oya toka nisaidie rafiki yangu. Nimemkuta Zumbe kuna mke wangu, afu namuelekeza anikoromee, yani utafikiri yani hana kosa lolote, nakuwa ukanisaidie rafiki yangu.
Kwa hiyo hapo umeona BAKWATA baraza la ndoa.
Hapana, sina maana hiyo, lakini wewe ni damu yangu, naomba ukanisaidie yani.
Ukilabata na mkeo hatuitani kusaidiana. Ila siku mkipika tembele kama hili ndio Kipala njoo nisaidie na nini na nini. Acha ujinga wewe. Na nikupashe nikupashue. Mimi ugomvi wangu wa Khadija Kopa ingekuwa tunaenda kumchamba mtu huko kweli, lakini masuala ya kupigana pigana hayo waachie kina duniani. Na nikwambie kitu kimoja tu. Kipindi watu tunakwambia huyo mwanamke sio, ukasema oh hakuna Kipala ndugu yangu, bora huyu yule mwingine wa Connection Association Production. Mwisho wake madhara yake ndio hayo. Ndugu zako sijui amekuchagulia mke wa kuoa, unakuwa kama mkoloni. Mambo alofanya wazee wa zamani, umri huo miaka 20 na kitu unachaguliwa mwanamke wa kuoa. Kweli ndugu yangu, wewe utakuwa unapangiwa siku za kwenda chooni wewe.
Kipala, mimi kuachana naye mwanamke siwezi kuachana naye kwa sababu ndoa haina hata mwezi. Itakuwa na aibu kubwa sana kwa upande wangu. Siwezi kuachana naye kabisa yani.
Hapo kwenye aibu sasa, kama unaona aibu, unalijua abaya, unalivaa, alafu ukujua unafunga kininja, unamuacha huku hauoni aibu. Na abaya lako sasa unaanza kudundika nalo mtaani. Watu wanaweza kujua mtu katokana nili huku Uarabuni, kumbe ni Hasanali. Yule mwanamke ni jike shupa, mimi nilikwambia, ukasema oh, mbona Uchebe alimoa Shilole? Haya, yamekukuta hayo.
Kwa hiyo unataka kunisaidia, si ndio?
Nataka lakini sitaki.
Hamna noma.
Sawa. Sasa kunishukuru mimi, usiwashukuru ndugu zako aliyekuolea yule mwanamke, unakuja kunishukuru mimi. Dunia ina mambo. I don't like space. I need now thing. Okay, I don't for everybody. My friend, just to do it.
Wengine wanadhani ni utani, jamani utani, kuoa ama kuolewa, jamaa so utani, sio dukani kama
Bila shaka salamu zangu umezipata kutoka kwa Mbwela.
Salamu? Salamu gani?
Nahitaji kukuoa uwe bibi harusi kwangu.
sawa nami mwanadamu sijakamilika mpaka siku ya mwisho
Unataka kunioa? Unadhani mimi naweza kuwa bi harusi kwako? Amina yule wa kipindi kile, sio Amina wa sasa. Sitaki kuchezewa akili wala mwili wangu. Na kama unahitaji kunioa, fuata sheria zote za ndoa. Nenda kwa wazazi wangu katoe barua ya posa, kisha unioe. Lakini tofauti na hapo, sina mwanaume yote ninayemwamini kwenye maisha yangu. Labda pale tu nitapoingia kwenye ndoa. Nafikiri umenielewa.
Sawa Amina, wala hujaongea jambo baya, na kwa sababu umeongea point, hicho unachokitaka nitakifanya.
sawa nami mwanadamu sijakamilika mpaka siku ya mwisho akijani. Nimeshafahamu nimedhalilika, kuitafuta ndoa nimefika. Uzuri kosa langu nimelijua, nimeamua kutubu.
Damina, naomba unisaidie, sina njia nyingine tena kuweza kupata pesa. Mume wangu anaumwa, mamangu pia anaumwa, na nilisikia unaza biashara za kunapiga nake picha na kwa posti mitandaoni. Naomba ufanye hivyo hivyo kwangu pia, ili niweze kupata pesa ya kusolve matatizo niliyokuwepo nayo. Msaidie dada yangu.
Kim, mdogo wangu, mimi sikushauri kufikiria vitu kama hivyo. Najua unafikiria hivyo kwa sababu ya shida. Hata mimi pia niliingia kwenye njia mbaya kwa sababu ya shida zangu. Lakini madhara yake ni makubwa sana. Na kama ulisikia hivyo, ni kweli. Baada ya magumu na mimi nilopitia, baada ya baba yangu kufa, kunyang'anywa mali zetu, niliamua kwenda mjini na mimi kujitafuta. Ndio nikajikuta na mimi naingia katika njia mbaya. Nimeumia sana kwa sababu nahisi kama kuna baadhi ya vitu siwezi kufanya kwa sababu inanifunga kwa vitu nilivyofanya zamani. Naonekana mwanamke wa ajabu.
Wewe ni binti mdogo sana. Hem, fikiria njia nyingine ya kufanya na sio hiyo. Bado unao muda wa kufanya. Usikate tamaa kiasi hicho.
Sasa mimi nitafanyaje Damina? Na nafasi iliyobakia ni kutumia tu mwili wangu.
Hapana Kim. Mwili wako sio biashara. Unao nafasi mdogo wangu ya kufikiria kitu kingine. Zipo njia nyingi za kuingiza pesa na sio kupiga picha za utupu. Mfano mfupi ni mimi Kim. Hebu niangalie. Nina thamani gani kwenye hichi kijiji? Kila mtu ananionyesha kidole mimi. Naonekana kama mtu wa ajabu katika hichi kijiji. Unataka kujenga historia gani ya maisha yako? Hali ya kuwa ni mtoto mdogo, hauna hata mtoto. Nisikilize mdogo wangu Kim. Hiyo shida yako ya leo nitakutatulia. Na kiasi kidogo nyumbani nitakugeia. Lakini baada ya hapo nakushauri uje kwenye mgahawa wangu pale tushirikiane wote mdogo wangu. Utapata 200 300 ya kuweza kupunguza hizo shida za nyumbani. Sitamani uharibu future ya maisha yako, kwa sababu mimi najua madhara yake. Sawa mdogo wangu, twende nyumbani.
Uzuri kosa langu nimelijua, nimeamua kutubu. Kila siku siachi kuomba dua kwa Mungu.
Matida, pole sana rafiki yangu kwa matatizo ambayo yamekukuta katika ndoa. Na hayo ndio matatizo ambayo yapo katika maisha ya mwanadamu. Lakini mimi nilimjua muda sana Kabogo.
Mbwela, ina maana hauhitaji tena kufanya hii kazi?
Mimi sioni sababu ya kurudia maneno hayo kwa hayo kila siku. Nimeshawaambia sihitaji tena hiyo kazi. Tena nenda kamwambie bosi wako, sitaki tena hiyo kazi, sihitaji huo uchafu.
Angalia maisha unaokaa sasa hivi, angalia ulivyo. Wewe sio mtu wa kuishi maisha haya. Wewe ni mtu wa kumiliki magari, majumba, lakini angalia maisha unaokaa sasa hizi, kijijini kabisa. Cha mno zaidi ambacho mimi kimenileta hapa ni wewe kuja kukueleza kuwa unahitajika, unatakiwa urudi kazini.
Kabogo, kama kazi nimeshaifanya sana hiyo kazi, lakini hakuna faida yoyote ambayo nimeipata zaidi ya kukaa sehemu mbaya, zaidi ya kugombana na serikali yangu kila siku, zaidi ya kupoteza tu muda wangu. Wakati nateseka jela, hakuna hata mmoja ambaye anakuja na kunisaidia maumivu ambayo nayapata jela. Na sio kila mtu ambaye unamuona anaingia katika hizo kazi, kila mmoja anapenda. Ni mazingira tu ya maisha. Lakini kwa sasa nimeamua kukuza akili yangu na upeo wangu. Ndio maana nimeamua kurudi kijijini kwetu kuangalia maisha yangu. Kwa hiyo naombeni mniache.
Lakini tambua kuwa unafahamu siri nyingi sana kutuhusu. Kwa hiyo tambua, unapotoka katika timu unajisababishia matatizo, lakini muda bado unao wa kufikiria na kubadili mawazo yako, kwa sababu litakukuta jambo kama usipobadili mawazo yako. Nikikutazama na kuona kijana shababi, una nguvu, una experience ya kazi, alafu unakubali kuishi maisha ya kijijini, utachelewa sana, utachelewa sana. Mimi naamini una uwezo wa kubadili mawazo yako na kurudi kwenye kazi, alafu tukalisongesha gurudumu.
Labda nikushauri jambo. Hata wewe ni kijana shupavu, serikali inakuangalia kwa jicho la tatu. Achana na hizo kazi, tafuta kazi nyingine. Kazi ya kwenda kuwadhulumu watu, kuwaua watu, sio kazi sahihi. Tena jambo la msingi unatakiwa uzingatie, Iwe mwanzo leo na mwisho leo kuja katika kijiji changu kuja kunitafuta na kufuatilia maisha yangu. Kila nikijaribu kubadilisha namba za simu bado tu mnaendelea kunipigia na kunifatafata katika maisha yangu.
Mbwela, acha kuongea maneno mengi sana. Acha kuwa na hasira. Kuna dili la pesa nyingi sana nimekuja nalo, kama milioni 12 hivi. Kuna askari mmoja nadhani utakuwa unamkumbuka, aliyesimamia kesi yako, bado anatufuatilia mpaka sasa. Anafuatilia sana nyendo zetu, na kwenye kikundi chetu toka umetoka wewe kimepoa sana. Hakuna mtu mwenye experience kama ya kwako na mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi kama wewe. That's why tumekuja kwako, na information yote nitakupa kwenye simu.
Mara ngapi nimewakataza msije hapa? Mara ngapi nimewaambia nimeshaacha hivi vitu, lakini bado mnanifatafata. Mlishawahi kusikia nimetoa siri zenu? Kwa nini mnanifatafata? Kwa nini mnahitaji kuniingiza katika majanga ambayo nimeyaacha? Nimeshateseka sana, nimesota sana jela, nimefanya mengi sana ya ajabu, nimefanya vitu vingi sana vya ajabu. Inatosha. Kwa nini bado mnanilazimisha niingie katika vitu ambavyo sihitaji kuvifanya? Kwa nini mnalazimisha? Hivi mnajisikia raha eh? Mimi ninavyotoa uhai wa watu, ninavyoenda kuwaibia watu, si ndio? Mnataka kunijengea picha gani hapa kijijini kwangu? Watu wakiwaona alafu mnaniletea silaha niende nikafanye mauaji. Kwani nyinyi mlishindwa? Hamuna watu wa kwenda kuwaambia wakafanya hizi kazi? Au mlishawahi kukaa kusikia kwamba mimi nimeshaingilia katika maisha yenu sasa hivi? Au mlishawahi kusikia kwamba mimi nimetoa siri zenu? Nimeondoka mbali kuja kijijini kwetu kwa sababu ya kuyakataa yale maovu. Nimekuja kuanzisha maisha upya, lakini bado tu mnanifatafata. Mnahitaji mimi nifanye vitu gani? Nyinyi mnataka maisha yangu ya nini? Eh? Sikia, endapo mkiendelea kunifuatilia katika maisha yangu, nitatangaza mji mzima kwamba nyinyi sio watu. Endapo mkiendelea kunifuatilia, nitaanza kumuua huyo bosi wako na wafasi wake wote ambao wanamfuata nyuma. Iwe mwanzo na mwisho leo. Nimeshakwambia, ukiendelea tena utawajibika.
Na enjoy sana ninapokuwa nipo katika mji wangu kama hivi. Mara nyingi ninapokuwa niko mjini nakuwaga natamani sana kuwepo tu nyumbani. Siku hizi mawazo haya yamenijia sana sana sana. Natamani nisiondoke tena katika huu mji na sitaki tena kuondoka katika huu mji.
Kwani una mpango wa kurudi tena mjini?
Kiukweli sina mpango tena wa kuondoka kwenda mjini, na maisha yangu sasa hivi nayaacha tu yabaki kuwa nyumbani kwetu.
Hata hivyo mimi naona usirudi tena mjini, maana maisha yako ya mjini huwa ni ya tofauti sana. Hata hivyo Suzi utamwacha na nani?
Ninapokuwa mimi na wewe, naomba tusimzungumzie Suzi.
Alafu Mbwela, kabla sijasahau, kuna jambo muhimu sana nilikuwa nataka nikwambie. Nategemea kuolewa, naenda kuwa bi harusi sasa, na hivi ninavyoongea na wewe tayari posa imeshaenda nyumbani.
Matilda, mbona mapema sana? Na nakumbuka kabisa tuliwekeana ahadi mimi na wewe. Umesema hautaolewa mpaka mimi nioe, na mimi nikakwambia sitoweza kuoa mpaka wewe uolewe. Sasa hapa nani ambaye anamsaliti mwenziwe?
Ni kweli, lakini mi pia sijategemea. Nadhani unamjua kakaangu vizuri. Sikuwa na chaguo.
Ni sawa, mimi nikutakie tu kheri na baraka kwenye ndoa yako. Uende ukavumilie kwenye ndoa. Ndoa ina mambo mengi sana. Unapokuwa bi harusi unatakiwa ukubaliane na vitu vingi sana. Bi harusi sio siku moja tu. Bi harusi unatakiwa milele na milele ukiwa uko kwenye ndoa. Lakini ni nani huyo ambaye anayekuoa? Ni mtu wa kijijini hapa au anatoka kwenye mji gani? Na anaitwa nani?
Ni jamaa mmoja hivi anatoka mjini, anaitwa Kabogo.
Kabogo.
Vipi, unamfahamu?
Hapana, simfahamu, lakini mimi sidhani kama ni mwanaume sahihi kwako. Hebu jaribu kutafuta mwanaume mwingine ili aweze kukuoa.
Nadhani unamfahamu kakaangu ni mkali kiasi gani. Kwa hili mimi sina cha kuamua.
Sawa, ndoa njema basi. Uolewe salama.
Mbwela, kumbe alikuwa ni jambazi. Uliwezaje kukaa na siri kubwa kama hiyo na hukuniambia?
Kabogo ni jambazi sugu, lakini nilishindwa kukwambia chochote kile kwa sababu kaka yako ni mbishi sana, na tayari alikuwa ameshakamilisha kila kitu, na sio kama Kabogo amekuja kwa ajili ya wewe kukuoa kwa dhati. Alikuwa hakupendi, ila alikuja kujipandikiza kwako kwa sababu ametumwa, baada ya kugundua mimi na wewe tuko karibu sana, na wao walikuwa wananihitaji mimi ili niweze kuwa karibu kwao, kwa hiyo wakakutumia wewe. Kwa hiyo nisamehe pia, nisamehe sana.
Naogopa sana Mbwela, na ndio maana alikuwa ananiletea mauzauza. Kuna muda alikuwa ananijia na pombe na watu ambao hata siwaelewi. Naomba unisaidie.
Hutakiwi kuogopa, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Chenye marefu kina mapana pia.
Niache nitafakari zaidi hili jambo, alafu nijue jinsi gani ya kukusaidia. Sawa?
Sawa.
Oh, bi harusi kimemkuta kitu. Oh, bi harusi limemkuta jambo. Oh, bi harusi kimemkuta kitu. Oh, bi harusi.
Mtaalamu, nakuamini sana na kazi yako unaifanya ipasavyo, na ndio maana leo nimemleta rafiki yangu.
Ndiyo. Naiamini sana kazi yangu na sijawahi kufeli. Unataka wachane kwa talaka ama unataka wachane maisha?
Yaani mganga, nataka waachane kabisa, yani waachane maisha yao yote.
Sawa, niachieni usiku wa leo niifanye kazi yangu vizuri sana. Asubuhi mkiamka, majibu mtayapata.
Oh, bi harusi kimemkuta kitu. Oh, bi harusi limemkuta jambo. Oh, bi harusi kimemkuta kitu. Oh, bi harusi limemkuta jambo. Maji yamegawanyika, bahari imekuwa nchi kavu. Ona unadhalilika kwa yako madili namba ya